Kwa jina naitwa Mary Njiku, mkurugenzi wa kampuni ya Dulao Investment Company Limited, mzao hapa hapa Shinyanga. Mimi napenda kutoa shukurani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu. Ametuwezesha sana sisi wanawake. Nilikuwa natengeneza barabara ya Kahama Tulole. Niliajiri watu kama 17. Na nimekwisha fanya hiyo barabara na kumaliza. Haina tatizo, inapita vizuri, na ilikuwa imekatika kwa sababu ya haya maji ambayo yanatoka kwenye mashamba ya mpunga. Na sasa hivi iko tayari na nimekabidhi. Sisi tunachoomba bwana, tupate mikopo, benki ifungue mikopo kwa urahisi, hasa na wakina mama. Sisi wengine ni wamama wajane, huna pa kwenda kutafuta hela, hela unategemea benki, benki hawana msaada.
Kwa majina naitwa Engineer Edward Mbezi Kwilasa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Nyakahara Investment Limited. Niko hapa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya kipindi cha miaka 3 ya mama, nimefanikiwa kufanya miradi ya lami yenye ukubwa wa kilomita 6 ndani ya miaka 3 ya mama. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona wakandarasi wazawa, lakini pia kama wakandarasi wa ndani, shida kubwa pia inaweza ikawa ni mtaji, lakini tunashukuru kwenye serikali hii ya awamu ya sita kwa kuweza kutufanikishia hata malipo hayachelewi kwa kama ilivyokuwa zamani.
Naitwa Engineer Samuel Joel Mwambungu, ni kaimu manager wa TANROADS mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga una jumla ya network za barabara zipatazo 1177.74 ambazo zinatekelezwa kwa huu mkoa wa Shinyanga, lakini pia tuna jumla ya madaraja 309 ambayo yanafanyiwa matengenezo na ukarabati wa kila mara kwa mkoa wetu wa Shinyanga. Nimesema hivi kwa makusudi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dokta amekuwa akituletea fedha kila mwaka, na kwa kipindi cha miaka 3 tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 47.2 kwa ajili ya kufanya ukarabati wa huu mtandao mzima wa barabara ili upitike kipindi chote cha mwaka.